الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش مع هذا الموضوع الذي وعدنا لكم في الجمعة الماضية، وهو الموضوع الذي يتعلق ما يجلب التقوى. إخواني، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulizungumzia Ijumaa mingi iliyopita kuhusu matunda na faida inapatikana na uchaji Mungu. Ijumaa ya jana tuliwaahidi ya kwamba tutazungumzia mambo gani inaweza kukuletea wewe uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini inaweza kukufanya wewe kuwa na uchaji Mungu, kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na khushu katika moyo wako, kuwa na khushu katika kiwiliwili yako. Sababu haya yote, kama ni khushu, kama ni haya, kama ni kuogopa Allah, zote ikhwatal iman inatokamana na moyo ya mtu. Kitu gani naweza kukusaidia kukusukuma wewe ili upate uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikhwatal iman, hakika ya uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza mtu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli ya kumwogopa Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhahu anasema ni lazima mtu apatikane na vitu vitatu. Ya kwanza, an yutaa fala yu'sa, lazima yule ambaye kwamba unaomuogopa, yule ambaye kwamba wewe unatengeneza uchaji Mungu kwa ajili yake ambaye ni Allah, lazima umtii wala usimuasi. Umtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchaji Mungu itakuja. Ni wewe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala wala usimasi. Ya pili, ayudhkara fala yunsa, umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kila dakika, kila wakati, kila sekunde yako umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo yako mazuri, katika matendo yako ambayo kwamba ni mbaya. Naam, unakumbuka Allah unaofanya matendo ambaye si mzuri, unakumbuka Allah, unawachana nayo. Ni wewe kumkumbuka Allah wala usimsahau katika vitendo zako zote. Ya tatu, wa an yushkara fala yukfar, lazima wewe umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Una neema ngapi saa hizi? Sekunde hii ambayo kwamba umekaa ndani ya masjid, dakika hii ambayo kwamba wewe uko hapa, una neema ngapi Allah amekupatia Subhanahu wa Ta'ala? Neema ambayo kwamba ni kubwa zaidi, neema ya Uislamu. Anta muslim, wewe ni Muislamu, alhamdulillah. Allah amekuokoa kutokamana na moto wa Jahannam. Neema ya pili, uko na afya leo.
Hauko kitandani tena, umetembea na miguu zako mbili, umekuja umekaa ndani ya masjid, unasikiliza maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neema ingine, neema ya nguvu. You are not weak, uko sawa sawa kiwiliwili, nguvu yako iko sawa. Unafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika haya yote. Neema ya tatu, unatafuta. Naam, Allah amekupa akili, amekupa ujuzi, amekupa biashara, amekupa neema, unatafuta. Masha Allah. Haya neema yote ikhwata al-iman, tunafaa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yukfar, wala usimkufuru. Unaamuka na haya neema yote, we ni Muislamu, we uko na afya, we uko na nguvu, halafu uko tayari kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maasi. Unaringia Allah subhanahu wa ta'ala na haya neema amekupatia, unataka kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na haya neema, unakuja kutaka kufanya mambo ambayo kwamba tena haimfurahishi yeye. La ikhwata al-iman, wala usifanye. Ama yale ambayo kwamba inaleta uchaji Mungu, inshallah leo tutaishi na moja, sababu nimetayarisha mambo tano ambaye yanakuletea uchaji Mungu katika maisha yako. Lakini ikhwatal iman, kwa sababu ya muda tutaenda na yale ambayo kwamba wakati itaturuhusu. Naona inshallah taala tunaweza ishi leo na moja. Ikhwatal iman, ni mingi mambo ambayo kwamba inaleta uchaji Mungu katika maisha yako, lakini kwa haya ambayo kwamba nimekutayarishia, ya kwanza ambaye ni kubwa zaidi ni asiyam, kufunga. Muislamu, mwezi wa Ramadhan umekuacha, umeshapita mwezi wa Ramadhan, tangu umewacha uko miezi tano, uko miezi minne, mpaka saa hii Muislamu unaongoja Ramadhani nyingine. Usifanye hivyo. Almu'min alladhi yuridu an yataqarraba ila Allah subhanahu wa ta'ala la budda an yakuna lahu sirrun fi hadha as-sawm. Yule Muislamu ambaye anataka kumkaribia kwa Allah kila wakati lazima awe na siri na saum. Naam, uwe unafunga Jumatatu, uwe unafunga Alhamisi, uwe unafunga kwa mwezi siku tatu, uwe unajitengea masiku zako maalum ambaye hata si hizo, yeyote ambaye unasema nafunga leo kwa ajili ya Allah, sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anaweka mbali uso wake kutokamana na moto wa Jahannam miaka 70. Unaweza fuzu na hiyo kipaji, unaweza fuzu kupata hiyo cheo na nini? Si kitu kingine, ni kufunga kwa ajili ya Allah, kujifanyia siku maalum. Ikhwata iman, saum ni ibada ambayo kwamba ni tukufu sana, ambaye ni lazima mja akaribie naye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ibada kama hii. Na ibada hii ni ibada ambayo Allah amewafaradhishia wale waliopita na akawafaradhishia umma huu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutokamana na haya vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuandalia daraja zingine za saum ambaye ukifunga unapata naye macheo na mathawabu, kama kufunga siku ya Hajj ambaye siku ya 9, kama kufunga siku ya Ashura, kama kufunga Alhamisi na Jumatatu, kama kufunga kwa kila mwezi siku tatu na zinginezo ambazo ni za Ashura vile vile. Ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imeandikwa juu yenu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama kutiba ala alladhina min qablikum, namna Mwenyezi Mungu amewafaradhishia, namna Mwenyezi Mungu amewafaradhishia na akawekea wale waliopita kabla yenu. Sasa hapo ndio point ya Rabbu, kwa nini saum kwa wale waliopita? Kwa nini saum kwa umma huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La'allakum tattaqun, ili mpate uchaji Mungu. Saum ni kwa ajili ya uchaji Mungu.
Saum ni ibada kubwa ambaye ina siri ndani yake, hawawezi kutekeleza ila wale ambao kwamba wana imani, ambao imani yao tena iko juu zaidi. Naam, unaweza pata kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan kila mtu amefunga. Sababu nini namsaidia? Mashetani zimefungwa. Nini namsaidia? Watu wote wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nini namsaidia? Anasikia haya akiwacha. Lakini Ramadhani ikiisha, hapo ndio watu watawachana. Hapo ndio wengine cheo yao zinaendelea kupandishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengine cheo yao zinaenda kupungua. Ikhwatal iman. Naam, wale ambao kwamba hawaabudu Ramadhan, wala wao si watu wametekelezwa na wakaumbwa wakaletwa kwa ajili ya Ramadhan, wataendelea kufunga Ramadhan na saum. Naam, kwa nini? Kwa sababu lengo yao si Ramadhan peke yake, lengo yao ni la'allakum tattaqun, ili mpate uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya pili aya 183. Ikhwatal iman, saum ni ibada ya zamani ambao imefaradhishwa wale ambao kwamba umma waliopita kabla yetu. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunganisha na hii saum vitu ambazo wanadamu wanahitaji, vitu ambazo wanadamu wanahitaji katika kila zama. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafunganisha saum kama hii, na vile vile akawaelekeza wa vijana kufunga. Kabla tufike Muadh, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Ata, Qatada, Dhahak, hawa masahaba wote ikhwatal iman wanatueleza kwamba saum Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandikisha juu ya wale umma ambao kwamba waliopita. Na umma waliopita milladun, vile Ibn Kathir anasema milladun Nuhin alayhi salatu wassalam, walikuwa wakifunga siku tatu kwa kila mwezi, siku tatu kwa kila mwezi, saumu yao ilikuwa hivyo. Ila Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam, Mtume akatueleza saumu yake ilikuwa yake binafsi ilikuwa ni saumu ya kufunga kwa kila mwezi siku 15. Anafunga siku moja, anawacha siku nyingine. Lakini ya umma nyingine ilikuwa ni siku tatu kila mwezi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha, akatuletea saumu ya mwezi mzima, na akasherehesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu saum, innahu zakatun nufus. Saum inatakasa, inatengeneza nafsi. Wa taharatuha, vile vile inatakasa nafsi. Naam, inasafisha nafsi kutokamana na nini? Min al-akhlaqi radhila, kila tabia mbaya saum ina block, kila tabia mbaya saum inazuia. Mtu akifunga, angalia kwanza, Muislamu akifunga hataki kuongea machafu. Hata mwingine akitaka kuongea anasema mi nimefunga, chana na mimi tafadhali. Allahu akbar. Innahu saum, sababu ni saum inazuia tabia zote machafu, tabia zote mabaya. Walihadha, kwa hivyo ja'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amejaalia saum wiqayatan, ili iwe ni kizuizi min alwuqu'i fil fahisha, katika mtu kuanguka katika maasi, katika madhambi, katika maovu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, ya ma'shara shabab, enyi mkusanyiko wa vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, atakayeweza mahari miongoni yenu aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hakika ya ndoa inazuia macho, ni kizuizi ya macho. Wa ahsanu lilfarji, na ni dawa ya tupu. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, wa man lam yastati', na yule ambaye kwamba hawezi, fa alayhi bisawm, afunge. Undhur, daktari mkubwa, mwalimu ya walimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba yule ambaye kwamba bado maisha na kazi yake Na masomo yake haikumruhusu yeye kufunga, yani yeye kuoa, anaambiwa basi funga. Sababu kufunga, Mtume akasema fa innahu lahu wija, saum kama hiyo itakuwa ni defend yako, saum kama hiyo itakuwa ni kizuizi. Muttafaqun alayhi. Idhan ikhwata al-iman, kitu ya kwanza ambaye inaleta taqwa, inaleta uchaji Mungu ni saum. Kwa hivyo ni mzuri sana Muislamu ujitengee even kila wiki siku mbili peke yake, hautakufa na njaa wallah, bali wallahi wewe utakuwa bora kuliko wale ambao kwamba hawajafunga kwa hiyo wiki. Wewe ndio bora. Uwe na dhambi kiasi gani, uwe na makosa kiasi gani, lakini ukiendelea kufunga, hakikatan hiyo kufunga kwako itakuelekeza kwa mazuri, itakuelekeza kukuachisha wewe yale ambayo kwamba unaona unafanya ambao ni maovu, ambao ni mabaya. Dhani ikhwatal iman, baadhi ya Waislamu ama baadhi ya watu wanafuata maneno ya watu. Mtu anafanya mabaya, anafanya maasi, alafu anataka kufanya kheri, anataka kufanya mazuri. Rafiki yake anamwambia, ai, kwani leo ndio umesilimu? Leo ndio umekuwa mtu mzuri? Yale inamkera hadi anawacha kheri ambayo kwamba anafanya. La ya akhi, inaweza kuwa ni mwanzo mzuri, inaweza kuwa ni saa hizi ndio Allah subhanahu wa ta'ala kukufungulia mlango ambaye kwamba unaenda mbele, wala biidhnillahi ta'ala hutorudi nyuma. Kwa hivyo usisikilize marafiki ambao kwamba ni mabaya, sikiliza roho yako na ufanye ibada ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekurahisishia na uende mbele. Nikiharakisha biidhnillahi ta'ala, nikimaliza na ya pili. Ya pili, ikhwatal iman, ni dhikrullah, ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inaleta uchaji Mungu katika roho, uchaji Mungu kiwiliwili. Naam, unakuwa na khashia, mwili yako itatetemeka, utaogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hiyo uchaji Mungu inakuletea uchaji Mungu ya roho, ikhwatal iman. Naam, Allah anasema innamal mu'minuna, hakika ya wale ambao kwamba wanaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah, wanapotajwa mbele yao Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinatingika, nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Hiyo dhikr inaleta uchaji Mungu ndani ya roho. Kwa nini? Hii aya ulama wakatafsiri, Sufyan ath-Thauri akatuambia hii aya inasema ya kwamba alladhina idha dhukira Allah, hawa watu, innahu huwa ar-rajulu alladhi yuridu an yadhlim, ni mtu ambaye anataka kudhulumu mwenzake ama anataka kufanya maasiya. Fayuqalu lah, kisha rafiki yake, mwalimu, sheikh, ndugu yake akamwambia ittaqillah, ogopa Allah, wacha hii mambo unafanya. Basi fayajillu qalbuhu, ay yakhafu wa yabtaida an dhalik, roho yake inaogopa. Naam, roho yake inaogopa na akawachana na hayo mambo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa ile nafsi yake ilimpeleka, makosa ile roho yake ilimpeleka, makosa ile mwili yake ilimpeleka, lakini ndugu yake akamwambia ittaqillah, mcha Mwenyezi Mungu, wachana na haya. Akasema sam'an wa ta'a, nimesikia na nimekubali. Basi mtu kama ule, ikhwatal iman, basi atakuwa miongoni ya wale ambao kwamba wanapata uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala. Sababu ikhwatal iman, hiyo ni alama ya uchaji Mungu. Ukiambiwa wacha kitu na ukaogopa Allah, ukaleta utukufu yake mbele yako, ukasema sawa ya Rabbi, sitafanya tena maasi kama hii, basi jua kwamba ni alama ya uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala katika moyo yako. Na ukiwa na alama kama hiyo katika roho yako, inakufanya wewe Muislamu tena hautafanya ya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون، jimcooyinkii hore waxaan ka soo hadalnay Ilaahay cabsidiisa miraha ay qofka muslimka ay u keenayso ama uu ka helayo. Jimcada daraad waxaan ballannay inaan ka hadalno Ilaahay cabsidiisa waxa lagu helo. Waqtiga aad uu gaaban yahay, waan dulmarayaa. Xaqiiqdii qofka hadduu rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado cabsi dhab ah, waxaa la rabaa saddexdan shay inuu sameeyo. Mid ugu horeyso, Ibn Mascuud radiyallahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay qofka muslimka ah hadduu rabo inuu helo cabsida dhabta ah, an yutaaca falaa yucsaa, waa inuu adiica Ilaahaygiisa abuurtay, Ilaahaygiisa subxaanahu wa tacaala oo abuurtay waa inuu adiicaa, uusan caasinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an yudkara falaa yunsaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu xasuustaa, uusan hilmaamin. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey xasuuso. Nicmada ugu weyn uu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah islaamnimada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah xoogga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey ayaa ka mid ah. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey baa ka mid ah. Xoolahaasi waxaa Ilaahay uu ku siiyey xasuuso, kadibna waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabin oo xun oo dhan waa inaad iska dhaaftaa. Mid af saddexaad wuxuu leeyahay wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahay ku shukri, nicmooyinkiisa Ilaahay ku siiyey ku shukri, hana ku gaaloobin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama waxyaabaha Ilaahay cabsidiisa keena midda ugu weyn waxa weeyaan waa soonka. Soonka la soomo weeye. Waxaad aragtaa dadka muslimiinta Ramadaanka markuu imaado way soomaan, way ku dadaalaan. Waxay u soomayaan laba shay. Kow, shaydaamada waa la xiray, shaydaamadoo dhanaa la xiray, cudurdaarkale dadka ma haystaan, way soomayaan. Labo, dadkoo dhan baa wada soomi, hebel baa soomay, reerkoo dhan way wada sooman yihiin, adiga kaligaa inaad afurto waad ka cabsanaysaa, kadibna waad soomi. Laakiin soonka dhabta ah oo lagu kala harayo waxa weeyaan Ramadaanka markuu dhammaado. Ragga halkaas baa laga kala dhaqaaqi. Dadka qaar darajadooda waxay noqon midda Ramadaanka un, qaarna waxaad arkaysaa darajadooda Ilaahay maalin walba inuu maaragtay u kordhinayo. Waayo waxay soomayaan Isniin iyo Khamiis, waxay soomayaan bishii 3 maalin bay ka soomayaan, waxay soomayaan maalin qofkuuna isaga isku samaystay oo Ilaahay dartiisa uunu u soomo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka maalin Ilaahay dartiisa u sooma, Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynayaa wejigiisa, naarta buu ka fogeyn 70 sano. Idan soonka wax caadi ah maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, soonkii baa korkiina lagu qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka ugu farad yeelay oo uu ugu waajibiyey dadka idinka horreeyey. Sababtu waa maxay? Lacallakum tattaquun, Ilaahay cabsidiisa inaad heshaan. Halkaa weeyaan meesha soonka faa'iidadiisa laga helo, waa Ilaahay cabsidiisa ayaa lagu mutaystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaad helaysaa. Ikhwata aliimaan, waxaa kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaa soonka la soomayo in lagu helo nafta ayaa lagu dahirin, nafta ayaa lagu safayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka soomaa darajo ayuu siini oo ah inuu xumaanta dhan uu iskaga reebayo. Qofka hadduu soomo, bal fiiri markuu sooman yahay, haddaad xumaan aad ka sheegtid ama asaga ma aragtay aad rabtid inuu xumaan sheego, wuxuu ku dhahayaa ani Ilaahay baan ka cabsan, walaalo waan soomanahay idaa. Sida awgeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam soonka wuxuu ku xiray inuu soonka uu yahay dhufaal dadka guurka aan karaynin inay soomaan. Xadiiska Cabdullaahi ibn Mascuud uu warinaya, nabigeena wuxuu leeyahay yaa macshara ashabaabi, kulanka dhallinyaraday, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofka karaaya dhexdiina mahar ha guursado, fa innahu aghaddu lilbasar, Xaqiiqdii soonka isha ayuu u wanaagsan yahay, isha ayuu laabayaa. Wa axsanu lilfarji, weliba xibinka tarankaana wuu u fiican yahay. Nabigeenna uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Se faman lam yastatic, qofka aan kari karin inuu guursado, facalayhi bisawmi, ha soomo, fainahu lahu wijaa. Soonku wuxuu u noqonayaa dhufaal, soonka wuxuu u noqonayaa wax ka celinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa iyo zinada. Shayga labaad, ikhwat aliimaan, oo keenayo Ilaahay cabsidiisa qalbigaada gelinaya waxaa weeyaan dikra Allah, Ilaahay la xasuusto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna, xaqiiqdii mu'miniinta dhabta ah, aladiina waa akhayaartii, idaa dukira Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda haddii lagu sheego, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay giriirayso, quluubtooda ay cabsi galayso. Suuradda labaad aayadda sideedaad, suuradda sideedaad aayaddeeda labaad weeyaan. Ikhwat aliimaan, aayaddani Sufyaan Athawri markuu tafsiiray wuxuu leeyahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa cabsi ay gelayso waa ninka rabo inuu sameeyo dulmi, qofku sameeyo, ama inuu macsiyo sameeyo damca, kadibna walaalkii ama sheekhuu ku dhahaayo Ilaahay ka cabso, ittaqullah, kadibna cabsidii ay ka reebayso waxa markaa uu samayn rabay. Idan taa waxay tahay ay calaamad u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa in qofkaasi qalbigiisa ay gashay ay calaamo u tahay. Idan ikhwat aliimaan, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday oo iimaanka qalbigiisa uu galaa waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa raadiya. Ilaahay cabsidiisa haddaad heshana wax walba Ilaahay uu necab yahay waad ka joogsanaysaa. Idan ikhwat aliimaan, haya mambo mawili ndiyo cha kwanza ambazo zinaleta uchaji Mungu katika maisha ya mtu. Ya kwanza ni saum, ya pili ni kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila dakika na kila wakati katika maisha yako. Zingine insha Allah taala tutaishi nayo katika Ijumaa ijayo. Wa ala hadha صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا